Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hizo amina ndogo.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Mungu wetu ni mwaminifu, aliyetufikisha tena siku ya leo, na kila sababu ya kumshukuru Mungu. Amina. Ni baraka kuwepo nyumbani mwa Bwana. Haleluya. Naamini mpaka mwisho wa semina hii hautakuwa ulivyo. Haleluya. Nilikuwa jana narudi, kapigiwa simu watumishi wa Mungu wako Marekani, anasema bwana, tunataka ratiba zako weka vizuri uje wengine Uganda. Kwa hiyo wetu, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ichukulie mzigo hii nafasi unayoipata, tutafika tunapohitaji. Haleluya. Yaani kuna mahala wanatamani sana, Bwana Yesu asifiwe sana, wapate neema kubwa kama hizi ya kujua mambo makubwa, lakini wanakosa. Kwa nini? Kuna sehemu Mungu amekukusudia kwa mtu wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Sema amina kubwa.
Amen.
Jana nilizungumza kuhusu, nilikuwa na utangulizi fulani. Amina. Nilikuwa na utangulizi, lakini nilisema nitaendelea kufundisha somo kuhusu kalenda ya kiroho. Amina. Kalenda ya kiroho ya majini ambao wanatawala kwa mwezi, lakini pia hawa pia ndio wanaoshambulia. Ukiingia mwezi fulani, ni vizuri mwanzo wa mwezi na mwisho wa mwezi ukafanya maombi ya kuwakamata hao, kuwatiisha. Kama kanisa pia tunawafunga hawa, ni roho za uharibifu, ni majini ambao wanashambulia. Ulimwengu wa roho sio mdogo, ni mpana sana. Nasema kama leo kusikiza shuhuda yangu ni kwamba nilitaja falme kuu nne za shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Falme kuu, japokuwa kuna falme zingine zingine ndogo ndogo kama majimbo yale 4000 ya kuzimu, mitaa 192 ya kule angani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na miji 200 mikubwa ya kishetani katika ulimwengu wa giza. Katika falme zote hizo kuna miji mikubwa ambayo huwa hao wakuu wa giza, viumbe wa kichawi wa rohoni, huwa wanapenda kukaa huko. Kwa hiyo unapopiga shabaha, unapiga mji fulani. Hiyo sasa ni siri kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maanake hata kwenye uchawi walikuwa wanaficha taja, maanake makao yao panaitwaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo tutaendelea na haya ambayo nilianza nayo jana. Nimesema kuhusu kichwa cha somo kinasema siri ya kiroho, ijue kalenda ya kiroho ya kila mwezi na matukio, mapepo au majini ya kila mwezi. Ijue matukio, kalenda ya kiroho ya kila mwezi, matukio na mapepo ya kila mwezi au majini ya kila mwezi na malaika wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na leo tutaanza na tutaendelea pale tulianza na mwezi Januari. Mwezi Januari. Bwana Yesu asifiwe sana.
Januari ni mwezi gani na ni majini gani wanapambana? Januari huu mwezi, majini ambayo yanapigana na huu mwezi, kipindi hiki unapoingia Januari tu, kuna huyu jini kiongozi anaitwa Astaroth. Astaroth, kama wewe kumsikia, huyu ni jini ambaye muonekano wake amepanda joka, ni malaika mwovu aliyepanda joka, ambaye pia ameshika joka mkononi. Yaani ukimwona anaonekana kama maumbo ya malaika, lakini huyu ni malaika wa uasi mwovu aliyepanda joka la uasi, ambayo pia mkononi ameshika joka. Ndio ukimwona Astaroth yuko hivyo. Lakini pia Beliali, huyu wa pili ni jini anaitwa Beliali. Bwana Yesu asifiwe sana. Beliali huyu yeye anaonekana ana kichwa cha binadamu na ana vichwa vitatu vya chura. Unaposikia roho tatu za uchafu zilizofanana na chura, huyu ana vichwa vilivyofanana na chura. Beliali hili ni jini pia linalowasaidia manabii wa uongo. Unaposikia manabii wa vitambaa vya upako, mafuta ya upako, nguvu za upako, huyu ndiye anawasaidia. Lakini pia huyu ana kazi pia ya kukwamisha, kuharibu kalenda na muda ambao umepangwa. Unaposema nataka ufunge siku fulani, ufunge na kuomba, basi huyu anakufanya uahirishe ile siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wengine wakuta anapanga kabisa siku fulani afunge na kuomba, ile siku inafika anajikuta tu amekula au ana sababu maalum ambayo inamfanya asifunge, au manake kule ulimwengu wa roho tuna uwezo wa kurefusha masaa na kuyapunguza. Yaani siku unayofunga masaa yanasogezwa, yaani unataabika mpaka unajutia kwa nini ulifunga siku ile. Kwa hiyo huji kurudia tena kufunga funga, utafunga kwa mishale sana. Hilo ni moja ya shambulizi la kuwa giza, yaani unarefushiwa masaa, na akishaona maombi yako ni makali sana, basi masaa yanapunguzwa haraka. Kama wanavyosema usiku wa deni ukawi kucha. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ule kwenda kulipa deni. Sasa hao pia wanaona kwamba haya maombi ya mtu huyu yanaenda kuleta madhara makubwa, kwa hiyo wanayapunguza. Wewe je, kuona unakuta umepangilia kitu kifanye, ghafla hujakaa na kukaa, unashangaa muda umeenda, umeisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wengine wanashambuliwa mbinu hii mpaka wanaachwa kwenye safari za muhimu, nakuta gari limeondoka, usingizi umekuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Beliali ni moja wa nitawazungumzia kwa ufupi wale walinzi tisa wenye nguvu wa hizo falme tisa, ambao hao wenyewe wenye nguvu zaidi unatakiwa uwajue. Bwana Yesu asifiwe sana. Beliali ni mmoja wapo, lakini huyu watatu, jini watatu ni anaitwa Forneus. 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 Bwana Yesu apewe sifa. Forneus. Forneus. F O R N E U S. F O R N E U S. Mambo ya Januari. Mambo ya Januari. Hii ni kalenda ya kiroho ya Mungu, lakini pia ni kalenda ya kiroho na wachawi nao wanaifanyia kazi, wanakuwa makini wakijua kwamba mwezi huu kuna mambo haya yanaenda kutokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Januari ni mwezi wa kupata hekima. Sema hekima. Hekima na mwongozo wa elimu. Ukitaka kupata hekima, kuomba hekima na mwongozo wa kielimu. Tunaposema mwongozo wa elimu, si unafahamu? Bwana Yesu asifiwe sana.
Yaani nataka nisomee kitu fulani. Mungu niongoze kati ya kozi hii na kozi hii, nianze na ipi? Nifanye nini? Nianze kusoma kitu gani? Nataka nisomee kitu fulani na kitu fulani. Kipi? Mungu akupe mwongozo elimu gani uchukue. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Januari ndio hiyo. Ukisoma Mwanzo 41:39. Mwanzo 41:39. Mwanzo sura ya 41 mstari wa 39. Naomba nisomee hapo uliyepata. Mwanzo 41. Amen.
Mstari wa 39.
Ndiyo.
Mwanzo 49.
41:39. Biblia inasema, Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapana mwenye akili na hekima kama nani? Na wachawi wakitaka kuharibu hekima ni mwezi huu, wanakuondolea hekima na akili. Huu ni mwezi ambao wachawi wana haya mapepo, kazi yake pia yanamfunga mtu hekima na akili miezi hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Hekima na akili zinazuiwa miezi hii. Na pia kuhusu jambo la pili kwenye hiyo mambo ya Januari. Januari, tafuta suluhu ya changamoto zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tafuta suluhu ya nini? Yaani wewe una changamoto, unataka changamoto zimalize, changamoto zako unahitaji zimalize, suluhu yake tafuta Januari. Bwana Yesu asifiwe sana. Januari utapata suluhu ya changamoto hizo, changamoto zako. Kama unataka utatue jambo fulani, utatue changamoto fulani, utatue shida fulani, basi Januari pale ukizamiria kabisa kwa maombi au ukizamiria kufanya kabisa kabisa ukafanya jambo fulani, basi unaweza kutatua jambo lako kirahisi, tofauti na miezi mingine. Unaona hapo? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo una Januari nzima ya kuweza, yaani Januari pale ukitaka, kama una changamoto labda ya biashara, ukazamiria kwamba biashara yako unataka iende mbali kimataifa, basi zamiria yale maombi yako, weka utaratibu mzuri Januari, alafu utaona kinachotokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Au suluhu yoyote ile, kitu chochote kinachohitaji suluhu, kutafuta suluhu na mtu, msamaha na mtu, kuongea vizuri na mtu, hata kama ni adui yako. Januari ukimwambia adui yako kwamba Bwana yaishi, kama ametega makombora ataenda kuyategua, anategua salama basi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio siri ya Januari. Haleluya, haleluya. Sema amina, amina. Pia Januari, jambo la tatu, mwezi wa kwanza ni mwezi wa kusamehe. Sema kusamehe. Hapa utasoma Marko 11:26, pia utaona andiko linalozungumzia kuhusu kusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Ni mwezi wa kusamehe. Huu mwezi usiposamehe hapa, basi mwaka mzima unaweza ukaharibikiwa. Haya majini ni rahisi kukunasa, yenyewe yanaenda kinyumenyume. Kusamehe manake yenyewe ni kutokusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Marko 11:26, ukisoma hapo Biblia inasema, lakini kama ninyi hamsamehe, wala Baba yenu aliye mbinguni hatawasamehe ninyi makosa yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutokusamehe Ni kosa kubwa mbele za Mungu, kwa sababu dhambi ya kutokusamehe, moja ya dhambi ambazo mtu hawezi kusamehewa ni pamoja na kutokusamehe. Uchungu moyoni, usamehe, huwezi kupona ugonjwa wako, huwezi kufika pale unapohitaji kufika. Bwana Yesu asifiwe sana. Maanake kuna watu wanakuta mpo ndani ya kanisa mmeendekeza vitu ambavyo havina maana. Bwana apewe sifa. Naendekeza vitu ambavyo badala ya kubeba vitu vya msingi vya kupeleka mbali kiroho, unabeba uchungu, unabeba lawama. Sasa Januari wakikukuta huko hivi, ni rahisi kukuharibia mwaka mzima. Wengine mharibiwa toka Januari. Bwana Yesu asifiwe sana. Januari huu ni mwezi ambao haya majini yakikuta kwamba unacho kitu kutokusamehe, wanakupangilia sasa mwaka mzima utaishije, na hatari yake ni kwamba wanaweza kupangilia atakapofika mwisho wa mwaka asiuone mwaka unaofuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Lakini ukisoma Marko 21 na kitabu cha Ayubu 21:25, pia huu mstari unazungumzia hapo Ayubu 21:25. Kitabu cha Ayubu sura 21 mstari wa 25.
Mstari wa 25 unasema, mwingine hufa katika uchungu wa roho,
Ndiyo, mwingine hufa katika uchungu wa roho, asionje mema.
asionje mema kamwe.
Tuitikie wote, asionje mema nini? Kamwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwingine hufa katika uchungu wa roho, asionje mema kamwe. Haya ndio mambo ambayo yanatengenezwa Januari. Lakini Januari ukisamehe, ukitangaza msamaha, sio hiyo misamaha iliyoeditiwa kwenye nani message, sijui kama nikosea, nenda mwaka mwingine tumalizane. Hao wanafanya tu kwa kutokujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini msamaha wako kutoka ndani moyoni, ukaamua sasa kweli hapa niombe msamaha na mimi ni yaani, hii inaendana na wewe kuomba msamaha uliokosea na wewe kusamehe. Yaani kikubwa ujue hivi, una wajibu wa kusamehe hata kama hujaombwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe samehe ili utake ufike kule unakotaka. Sasa Januari, haya mapepo yana kazi ya kumfunga mtu ambaye amekwazana na praise mwenzie, anaona haya huyu, yaani sitakaa kumsahau huyu, yaani kanifanyia hivi, yaani mwaka mzima sitamsahau. Umemweka moyoni, inakukwamisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Inakufirisha wewe. Sema amina, amina. Kanisa la Mungu tumeumbiwa mioyo ya kusamehe. Amina. Mwingine hufa katika uchungu wa roho, asionje mema. Yanayokufanya usionje mema ni nini? Haya majini. Haya ndio yanafanya kwa sababu ya uchungu wako wanakuharibia mema yote ya mwaka mzima. Lakini pia jambo la nne, Januari kushawishi na kuonyesha haiba yako. Haleluya. Januari ni mwezi kama unataka kupata jamii, kuishawishi jamii, kushawishi kwa wema. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuonyesha haiba yako wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Januari. Lakini Januari pia mapepo ya utapeli ni mengi sana. Haya mapepo ya utapeli. Atheros Belial na huyu Fornes anasimamia kikosi cha majeshi 66 ya utapeli Januari. Bwana asifiwe sana. Wizi, utapeli. Usitume fedha hivi hivi kwa mtu Januari ukafikiri kwamba imefika. Bwana asifiwe sana. Wala pesa hiyo tuma kwa namba hii. Januari ikija hiyo message, angalia kwa makini, je, ni ndugu yako kweli unataka umtumie au la? Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna mtu aliwahi kuniambia yeye mshahara wake ulipoingia, Pale akawekaeka mpaka Januari, alitaka afanyie mambo yake ya muhimu. Ghafla akapigiwa simu Januari, akapigiwa simu, sijui akaunti yako natakiwa sijui iboreshe, sijui ifanyeje. Wakaanza kumpa maelekezo, yani hajielewi, maelekezo, shangaa hela imehama kutoka akaunti yake imeenda kwa matapeli. Kuja kufuatilia, alifuatilia akaambia, wewe mbona umetoa wewe mwenyewe hela, umehamisha kutoka huku kwenda huku. Basi ndio imeisha hivyo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Shida ya mapepo ya kutapeli yana nguvu sana Januari. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Januari tapeli kusudia kutapeli Januari, basi ile fedha huwezi kuipata kabisa. Na unaomba ukifika Januari, omba sana kushughulikia mwaka mzima usitapeliwe. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Lakini pia mwezi Januari ni mwezi ambao ukiweka imani katika jambo au ukisadiki utafanikiwa. Ukiweka imani katika jambo lolote au ukisadiki, sema kusadiki, ukisadiki jambo lolote lile kwamba unaweka imani nitafanikiwa katika hili, nitafanikiwa kwenye hili na hili, basi unaweka imani nitapona. Yaani ule mwezi kama unasema unafungaga maombi, unaomba upone, unaomba upone. Ukiweka imani mwezi huu wa Januari kwamba nataka nipone ugonjwa huu, unapona. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Lakini pia Januari ni mwezi wa kufanya mambo kwa ufasaha. Sema ufasaha. Bwana Yesu asifiwe. Ni mwezi wa kufanya mambo kwa ufasaha. Amina. Unafanya mambo kwa ufasaha. Ukivurunda hapa Januari, basi ni unavurunda kwa muda mrefu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pointi nyingine, Januari ni mwezi unaruhusu kufanya mkutano wa hadhara, Injili na watu wanaokoka. Januari ukiweka mkutano wa watu kuokoka, wanaokoka watu wengi Januari. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu ya hali yenyewe na kalenda ya kiroho. Kalenda ya kiroho, Januari ukiweka mkutano wa watu kuokoka, basi watu hawa wanaokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na pointi nyingine, ukitaka kutubu na kuacha matendo maovu au mabaya uliyoyafanya siku nyingi kwa hadharani, basi Januari. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mfano mtu alikuwa jambazi, anataka sasa akatubu, aache ujambazi, akatubu hadharani kwamba nimeacha ujambazi, nilikuwa jambazi, akatoe ushuhuda. Basi Januari huyu mtu akisema ameacha, au uchawi, akisema anataka kuacha uchawi, siku yoyote Januari anaweza kuacha uchawi. Yale mambo ambayo maovu yalikutesa siku nyingi, ukidhamiria Januari kuyaacha, basi unaweza kuyaacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Pia Januari wanaloga akili, sema akili. Jana hii tuliangalia kitabu cha Galatia 3:1 na kuendelea, na kitabu cha Zaburi 49:20 na Kutoka 1:10, hapo ambapo Farao akasema basi na tuwatende kwa akili. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuwatende kwa nini? Kwa akili. Malaika anayetawala Januari ni Lovia, anaitwa Lovia. Lovia. Huyu ni malaika kati ya archangel 13 Wa mwaka. Lovia ni malaika anayetawala Januari, na muonekano wake anaonekana kama mtu mwenye mwako na muonekano mzuri sana, lakini pia ameshika nyota na kitabu mkononi. Huyu malaika anakuwa ana nyota, ameshika ile nyota mkononi, akitembea hivi ameshika nyota na kitabu mkononi cha mambo yako ya Januari. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mzuri sana huyu Lovia, ni mzuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Malaika anawaka, ana mwako mkali, ambayo huyu pia ndiye anayekusaidia kiroho Januari. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakuboreshea na kuimarisha imani yako, anakupa ulinzi wa Januari, karama zile mbalimbali, mambo mengi Januari anakufanikisha, na hayo mazuri ya hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Huo mwezi Januari, kalenda ya Januari. Sasa tuangalie Februari. Februari mwezi wa pili, majini ambayo yanatawala au yanapigana sana kipindi cha Februari, majini ya mwezi wa Februari. Wengine wanahangaika na majini ya siku. Haya majini ndio ukiyashughulikia maanake mwezi wako unakuwa salama. Au unaweza kushughulikia moja baada ya nyingine mwaka mzima, alafu uone vita yako inapokuwa rahisi kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Majini wake hao wanatawala, kuna huyu Rais Bwe, anaitwa Rais Bwe. Rais Bwe. Kule kuna vyeo katika ulimwengu wa kichawi. Rais ni cheo cha juu cha jini wa juu, anaitwa Rais. RAIS, Rais au hesabu au mzabibu. Mzabibu ni cheo cha juu cha majini. Bwana Yesu asifiwe sana. Rais Bwe, huyu ni Bwe wa dini. Haleluya. Lakini hili pia jina lingine linaitwa Bwe wa dini, ndio anayezuia watu kuokoka. Lakini pia hili lina sifa ya kufanya mambo ambayo ni ya kudhibiti maisha ya Wakristo kipindi cha Februari. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jini wa pili anaitwa Gusion, yani Gusion. Huyu ni Gusion, Gusion, Gusion. Huyu mwingine anaitwa Marcosius. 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 Yule pia, au unaweza kuandika Duke Marcosius. Duke maana yake pepo. Ukisikia vile vya kiroho kati ya majini na mapepo, pepo ana nguvu kubwa kuliko majini. Bwana Yesu asifiwe sana. Pepo, ukisikia pepo, pepo au kina Beliali ni mapepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wale walinzi tisa, wafalme tisa wa kuzimu, ambao kuna huyo Beliali, kuna Dekalbia, kuna lingine linaitwa Astaroth, huyo Astaroth, kuna mwingine anaitwa Lucifer, huyo Lucifer, kuna mwingine huyo anaitwa Baal, ndio unamuita Baal Zebul, Beelzebub. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna mwingine kati ya hao tisa, kuna mwingine anaitwa Satasnachia, Satasnachia ambao jina lingine anaitwa Satanajia. Bwana Yesu asifiwe sana. Anamiliki jimbo la kusini mwa kuzimu. Lakini pia kuna mwingine anaitwa Fleguleti. Bwana Yesu asifiwe sana. Fleguleti huyo pia ni msaidizi wa huyu Satasnachia, anapounganishwa kwenye ufalme ni mfalme mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna mwingine anaitwa Azazel.
Asifiwe sana. Ambapo kule kwenye uchawi tulikuwa inatengenezwa ring, pete ya hawa ambao ya kumbloku kwa bloku malaika wa Mungu. Yaani ikitengenezwa pete ya piramidi 9, ndio hawa wafalme 9, walinzi 9 wa kuzimu. Hiyo pete ni hatari. Yaani hiyo yenyewe hao wote wanawekeza nguvu zao kwenye hiyo pete, ambayo ukiisemesha hivi, jambo lolote unalolitaka linatokea. Inaweza kuangusha meli, kuangusha ndege, kufanyeje, kusababisha matukio makubwa, maana hao wote jamaa wamewekeza nguvu kwenye hiyo pete. Kuna pete tu za Asmodeus, kuna pete za Belial, kuna pete za huyu Beelzebub, kuna pete za Astaroth. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hizo pete ya hawa wafalme 9, walinzi 9 ambao ni wafalme wa kuzimu 9 wenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Inatengenezwa pete moja. Hiyo ni level ile ya juu sasa, ambapo huko unapindua meli, unapindua gari, unaleta kafara unayoitaka. Mikaeli akija na mbloku kwa ile pete, kama hajatumwa na Mungu, unaambia usipite njia hii, utakufa. Kama Mungu hajamwambia nenda kapigana, hawezi kupigana na wale. Kuna ringi pete ya Mikaeli ndio hiyo. Wafalme 9 wote wanawekeza nguvu zao kumwataki Mikaeli, kumwataki Lovia huyo au kuna Lovia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kuna mwingine akauliza malaika wako wa kike na wa kiume. Bwana Yesu asifiwe sana. Malaika hawana jinsia, ila tu kuna wengine unaona ana matiti wako. Bwana asifiwe sana. Lakini huwezi kujua. Na malaika, ngoja niwape siri moja. Malaika sasa hivi mpaka anatoka kule, wapo nao bado kuna michujo vile vile. Siri usiyojua kama wewe binadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka mbingu mpya na nchi mpya. Lusifa alipoasi aliacha sumu mbinguni. Yaani alipopigwa akashuka na malaika zake, pia aliacha. Kuna wengine wako wako. Kwa hiyo nitakupa siri nzito usizozijua. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake kwenye uchawi tulikuwa na huwezi kufanya uchawi ule wa juu wa kuwa giza bila kufuata utaratibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna wakati ukianza utaratibu ule unakuja unakuja unakuja, kuna kipengele cha tisa, shirikisha malaika wale wenye hao unaowajua wewe. Kuna malaika wanakula njama, kuna malaika wanakula rushwa. Wewe unaamini leo anakuja kukulinda, mwenzako kala rushwa huko, nakula chako. Sio jua hiyo, hawezi kuambia wachawi wadogo wadogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka itakapofika mbingu mpya na nchi mpya, hapo ndo wataingia malaika watakatifu, watakuwepo wakamilifu siku zote, hao walidumu na wanadamu wakamilifu, wanapitia challenge kama wewe unavyopitia. Lusifa anashawishi mpaka leo hii. Wewe kwa Yesu mwenyewe alimshawishi mpaka Mungu Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ule ushawishi niliuona upo, anashawishi mpaka malaika hao wanaotumwa kuja kwako kuhudumu. Wewe usishangae huko kwenye hatihati mlokole kafa na ajali, malaika asubuhi atakiwa mlinde kageuka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hizo zingine ni siri.
Samahani.
Amen.
Kuna andiko hapa nimesikia kichwani, limenisumbua sana tangia usiku. Inazungumza katika waraka wa kwanza, waraka wa Yuda, ni waraka mmoja tu wa Yuda sura ya kwanza na ule mstari wa 6.
Wayuda. Ndio.
Anasema, na malaika wasioilinda enzi yao wenyewe,
Ndio. Ndio.
Yaliyowahusu, wakayaacha makao yao yaliyowahusu.
Ndio.
Amewaweka katika vifungo vya milele
Ndio.
chini ya giza kwa hukumu ya siku ile kuu.
Ndio. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Malaika wasioilinda enzi yao.
Rushwa.
Rushwa, sema rushwa. Rushwa. Unajua hata pale wakati Yesu yupo alitaka ile ni rushwa. Wewe Bwana, tumalizane huko, nitakupa manyumba yote. Bwana asifiwe sana. Yule ni usifuge roho kama alienda kumchallenge Yesu, nitakupa jitupe, imeandikwa nitakudaka, nitakuagizia malaika zangu atakudaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kadhalika, sijui Yesu naona alijaribiwa majaribu mangapi pale? Matatu. Jaribu la kwanza, geuza jiwe kuwa nini?
Mkate.
Kuwa mkate, chakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Geuza jiwe kuwa sasa.
Mkate.
Yesu anashawishi mpaka leo. Wewe Bwana, kuna mambo mengi, ngoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wale yani nao wanajilinda kama wewe. Amina. Wanajilinda kama wewe. Ndio maana wengine huwa hawanaga utani. Anapotumwa kazi na Mungu, naenda katekeleze ile, anaenda moja kwa moja, huyu anarudi. Hataki kukutana kabisa na hao wengine. Lakini mwingine unaona kabisa anaenda kizembezembe, unamtokea bwana, huku kuna kila kitu, kuna wanawake huku, kuna nini huku, kuna vitu vizuri huku, wanaanguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wengine nitakwambia, ila wewe twende mpaka mwisho wa sehemu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sema amina, amina. Sema amina kubwa. Usiamini. Ndio maana sana sana tumia jina la Yesu, hilo ndio halijawahi kukosea. Haleluya. Ndio maana tumeambiwa hawa ni watumishi wetu malaika, ila jina la Yesu, jina la Yesu wewe ndio, yaani Yesu wewe ndio unamwabudu. Amina. Kwa sababu alishashinda majaribu yote ya kila aina. Sasa mwezi Februari, kalenda zake, mambo yake ya mwezi Februari, mwezi wa pili, ni mwezi wa uponyaji na kufanya vipimo vya kidaktari. Kufanya vipimo vya kidaktari, afya na ustawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu wenyewe tu ni kwa ajili ya afya na ustawi. Bwana Yesu apewe sifa. Ukitaka unamwomba Mungu kwamba ugonjwa fulani upone, unataka kukutana na majibu mazuri kwamba umepona, uko vizuri, uko salama, unaenda kupima, unaamua kwamba ukapime ugonjwa fulani au tatizo fulani, kama unacho au huna, basi mwezi huu ni mzuri, unakutana na majibu mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mwezi wa uponyaji, yaani kiujumla masuala ya kupona magonjwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Pia mwezi wa pili, jambo jingine, ushirikina ni mwingi unafanyika mwezi huu Januari. Mwezi Januari, mwezi Februari. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwezi Februari ni mwezi ambao ushirikina ni mwingi sana unafanyika huo mwezi. Uchawi sana sana, sema ushirikina ni imani za kishirikina. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Pia jambo jingine, ukiwa mwazi wa kutaka msaada kwa mtu au watu kusaidia toka kwenye hali ngumu au aidha ushauri, mawazo, basi mwezi huu unafaa sana kwa ajili ya kutaka msaada, kuupata kwa haraka msaada ule unaotaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa.
Mwezi wa pili ni mwezi ambao uwe mwazi tu, yaani wenyewe unakuhitaji uwazi kama Bwana, sina pesa ya kodi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisaidie pesa ya kodi. Mwezi wa pili ukiwa mwazi, basi mambo yako wewe utafanikiwa kirahisi. Ni mwezi ambao wenyewe kwenye kalenda za kiroho unaruhusu. Yaani unajua Mungu ni wa utaratibu, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Matukio yake yote ya kalenda. Amina. Yaani ameshapanga kuna hili, kuna hili, na kalenda hiyo kiroho inajulikana. Kwa mnaona kule wale walioko upande wa Mungu wanaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa ni swala tu la uwazi. Mwezi wa pili inahitaji uwe mwazi. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia mwezi wa pili fanya kitu unachohisi kufanya, maana unaruhusu kufanya. Huo mwezi unaruhusu kufanya kitu unachotaka kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Mwezi wa pili fanya kitu unachotaka kufanya au unachohisi. Sema kuhisi. Sema hisia.
Hisia.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kile unachohisi kifanye. Mwezi wa pili unaruhusu kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Pia ukihitaji nguvu zitafute mwezi huu, za kiroho au za kimwili. Mwili dhaifu, unahitaji nguvu za kiroho, za kimwili. Mwezi huu ukifanya mazoezi, unahitaji kujenga mwili, basi mwezi Februari ni mwezi mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Unahitaji nguvu, lakini iwe za kiroho au za kimwili. Unahitaji upako wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana wapendwa, tuna kazi nyingi sana za kuombea. Unakuta mapepo mengine toka, nakwambia toka na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Shindwa kwa jina la Yesu, anasema ushindwe mwenyewe. Haleluya. Nguvu, ongeza nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna sehemu nyingine unakuta pepo saa 1 mpaka saa 9 watu wanakemea pepo, pepo toka, pepo shindwa, pepo toka, pepo. Yaani kuna mapepo huwa yanahitaji uwe na nguvu zaidi kuyatoa, au wewe uyakatae. Kuna wale ambao mnaanguka anguka, unakuta kila siku umeanguka, ukiwekea mkono umeanguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Fanya bidii usianguke anguke, tafuta nguvu na wewe mwezi huu, usipende kuombewa ombewa kila muda. Haleluya, haleluya, haleluya. Sema amina, amina. Yesu akikaa ndani yako, tafuta nguvu. Amina. Na mwingine wanajilegeza tu, yaani ukishaanza kuwekea mkono mtu ameshaanza kulegea legea, kuanguka. Unaanguka kweli, lakini ukikaza hivi hamna kuanguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikilizeni watu wa Mungu, mapepo sio mpaka uanguke ili atoke. Sawa watu wa Mungu, sio mpaka uanguke. Mwingine akianguka naona yeye hapa niko sawa, alafu tena Jumapili unaanguka tena. Kile kilichoanguka Jumapili ni nini? Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unafika sehemu, yaani mtu tayari anajipanga jinsi atakavyoenda kuanguka pale. Ishindwe hiyo kwa jina la Yesu. Sema amina, amina, amina. Ila ipo haipo? Haleluya, haleluya, haleluya. Kama una udhaifu huo, una nguvu za kiroho, yaani kile ukiwekea mkono chini na alipokaa mwezi wa pili, omba, nataka nguvu, sitaki tena hii roho ya kuanguka anguka mapepo, kwa jina la Yesu. Sema amina. Unapokea upako katika jina la Yesu ambao utakufanya ustahimili. Kwanza mapepo huwa yakae sehemu ambayo huwa yanakereka kwa mwili ambao una moto wa Mungu, huwa yanakereka. Kwa hiyo yenyewe tu yanaondoka automatic. Kama ni pepo la kifafa, pepo sijui la kisukari, kama pepo lolote ile, huwa linakereka, linaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa shida ni kwamba bado ulikuwa Tafuta nguvu ya kung'oa hilo pepo sijui la kansa, kisukari, linakimbia lenyewe, linakuachia kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kama ulikuwa unajiandaa na kanda, ngoja niende na kanda, nikianguka pale wanifunike. Bwana asifiwe sana. Wache hilo, komaa kiroho kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Sema amina, amina. Kazi nyingine mwezi huu, hebu hapo kwenye kuhitaji nguvu soma Mathayo 11:12, ukithibitisha kwenye neno pia itakuwa vizuri. Yesu anataka nini pia kwako? Mathayo 11:12 na 12:29. 11:12 Biblia inasema hivi: tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Amina. Ufalme wa Mungu wapatikana kwa nini? Nao wenye nguvu wanafanyaje? Teka. Na ukisoma Mathayo hiyo 12:29, Biblia inasema hivi, inasema ama awezaje mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vyombo vyake asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu? Ndipo atakapoiteka nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi kuingia kwenye ufalme wa Mungu kama hujamfunga vizuri shetani. Bwana asifiwe sana. Hujakataa, hujamkataa, hujamkamata. Bwana Yesu asifiwe. Maana utakuwa leo uko hivi, kesho uko hivi, anakusumbua. Mwili huo ni hekalu la Roho Mtakatifu, sio hekalu la mapepo, sio hekalu la majini mahaba, sio hekalu la wachawi. Haleluya! Mwili wako sio hekalu la magonjwa katika jina la Yesu. Sema amina, amina. Lakini pia mwezi wa pili, jambo jingine ni ulinzi wa Mungu. Ukitaka ulinzi wa Mungu, ukitaka ulinzi wa Mungu wa viwango vya juu, basi mwezi wa pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Na malaika hapa anayesimamia mwezi wa pili, malaika wa ulinzi nitakutajia huko, huyu malaika wa mwezi wa pili. Bwana Yesu apewe sifa. Ulinzi wa kukulinda, kuomba ulinzi. Huu mwezi unaweza kujifunika ulinzi, ukatangaza ulinzi wa Mungu kwenye maisha yako mwaka mzima. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kwa Mkristo wewe unalindwa na nguvu za Mungu zinazokaa wapi? Ulinzi ule. Sema amina. Sasa omba zile nguvu za Mungu za kukulinda mwezi huu. Yaani mwezi huu ukianzisha kuomba ulinzi, ukauomba mwaka mzima unakuta unatembea, hakuna cha uchawi wala uganga wala ushirikina wa kukuzuru. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo hii ndio siri kwa nini watu unakuta ameokoka bado unakuta eti wachawi wamemchanja chale mapajani. Unakuta wachawi eti wamemchanja, wamenyofoa nywele anatembea na ameokoka, yupo kanisani. Ulinzi wa Mungu. Sawa, naomba, lakini Mungu ni wa kalenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo sasa hivi ukishajua kalenda hii, manake unaitumia. Haleluya. Muda wote unaweza kuomba ulinzi, lakini ukishajua kwamba mwezi wa pili hasa kwa nini, manake utakuwa unafanya hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Ila muda wote unaweza kuomba ulinzi wa Mungu na ukatangaza kulindwa na Mungu. Sema amina. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kuna ngoja nimalizie hapo, kama kuna swali nikaribisha maswali. Amina. Lakini pointi ya saba, hofu inatawala mwezi huu, na ukitaka kushinda hofu hapo hapo mwezi huu ishinde hofu. Mwezi huu ni mwezi wa hofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulimwengu wa roho, hayo mapepo hayo niliyokuambia, hilo bure ni pepo la hofu.
Pepo la hofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo ni mapepo ya kuleta mashaka na hofu. Kama kuna sehemu ukisoma kwenye Biblia, Petro akamwambia Yesu, kama ni wewe naomba nije kwako. Akamwambia njoo. Petro anatembea anatembea, akafika njiani akaanza kuona anazama. Yesu akamwambia, kwa sababu uliona shaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hofu ni silaha mojawapo ambayo inatumika sana kupigana na Mkristo mmoja mmoja, hasa watu wa Mungu waenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Hofu, kwa sababu ya hofu ndio maana unaugua. Kwa sababu ya hofu ndio maana unashindwa kufanya unayotaka kuyafanya. Unakuta unataka kuanzisha biashara fulani, hofu inakuingia, wewe utafilisika, hautatoboa, ufiki mbali. Ile hofu, kuogopa, unakuta umeshindwa kuanzisha ulichotaka kuanzisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Unazama. Kumbuka kwamba hofu ni silaha ya shetani kumzamisha mtu wa Mungu kwenye mazingira ya changamoto, matatizo magumu, shida, adha na taabu. Ni silaha kati ya silaha 66 za shetani za kupigana na kanisa na watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na ukitaka kushinda hofu mwezi huo, yaani kama ulikuwa na hofu juu ya jambo fulani, na hofu ya kesi fulani, sijui nini, kuna kesi na kukabili, kuna jambo zito, hofu ile ukitaka kuishinda, basi mwezi huu unashinda na inakuwa kama ulivyotaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mwezi wa kukabiliana na adui mwezi huu, kukabiliana na adui mwezi huu, adui yote ambayo amesumbua maisha yako muda mrefu, muda mrefu sana, amesumbua, amesumbua, amesumbua. Ukisema sasa nataka huyu adui nikabiliane naye, nimfunge, asinifuatilie tena. Ukiweka hiyo patano lako na Mungu mwezi wa pili, ukaingia maombi ukaomba, au hata ukiamua tu, wengine hata usipoomba, yaani mwezi automatic unaruhusu, wenyewe unaruhusu kukabiliana na adui. Yaani mwezi kama mtu ni adui yako ukamtishia kidogo, anatetemeka hivi wapi pa kujificha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mradi ujue tu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Tendo cha Daudi kumwambia Goliathi, wewe Mfilisti, mimi nakujia kwa jina la Bwana, nakukata kichwa. Nitawapa wanyama kichwa chako, wanyama wa angani. Ile ni ukiifanya hiyo mwezi wa pili, adui yako popote alipo, hata kama alikuwa anakusumbua muda mrefu, anatafuta wapi pa kujificha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Wenyewe unaruhusu, ni mwezi ambao unaruhusu kukabiliana na adui yako na ukashinda. Sema amina. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Pia mwezi huu wa pili, jambo jingine kalenda na moja ya kazi nyingine ni usijitoe ufahamu mwezi huu. Mwezi huu sio mwezi wa kujitoa ufahamu. Kuna wale ambao wanajitoa ufahamu tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukijitoa ufahamu unamalizwa kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukijitoa ufahamu kwamba kama vipi hapa ndo basi naachika kweli, na hayo mahusiano huo uchungu unavunjika kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna wale anaamua ajitoe ufahamu. Sasa unajua anafanya vitu ambavyo hajawahi fanya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mwezi huu unaamua sijui ukafanyeje, najitoa ufahamu tu kwenye, yani kwamba unasema hapa naenda kwenye kiwanja cha mtu, najitoa ufahamu na kiombea na kiteka kwamba kitakuwa cha kwako na kimiliki. Alo, utafukuzwa, utaitwa mwizi au jambazi. Maana walokole kwa kweli Wakristo wanachelewa kusema namiliki kwa imani, ninateka nyara, ninakamata, asiuze kitu. Sasa mwezi huu ukijitoa ufahamu ukaenda kwenye kiwanja cha mtu, Yesu asifiwe sana. Kuna wengine mpaka anaenda kumiliki gari la mtu, anamiliki kiroho. Au anajitoa ufahamu, unampiga upofu kondakta asikudai nauli. Ghafla ndo unashuka pale anakukamata. Ngoja toa nauli. Nakula makofi. Sio mwezi wa kujitoa ufahamu kabisa, mwezi wa pili. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Wale wenye itikadi kali, imani kali, huu mwezi huu sio wa hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Ushawahi kuona mtu anatembea juu ya maji, anataka atembee juu ya maji, anazama. Haleluya. Anazama kwa sababu ya nini? Anajitoa ufahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo haya mambo ni automatic yenyewe yapo. Sasa watu wanajitoa ufahamu mwezi wa pili. Unaona kabisa huu ni mwezi wa pili, unajitoa ufahamu, unaenda kufanya imani yako, unaanza kuianzisha. Sijui mwingine niliona kwenye mtandao, Yesu asifiwe sana, kaenda anaamua kufunga siku 40 kavu kama za Yesu. 40 alikufa pale, sijui Zambia, sijui Malawi. Wanashangaa pasta hatoki huko. Vipi pasta, vipi? Ngawa mtu kakauka. Lakini miezi mingine unaweza ukasema nataka nifunge siku kadhaa, lakini Roho Mtakatifu pia akusemesha. Sio unajitoa ufahamu mwenyewe tu kwamba nimeamua. Amina. Ni Roho Mtakatifu anasema. Wenye imani kali, huu mwezi sio rafiki. Naenda kuhubiri kwa watu. Kuna mmoja nilikuwa nafanya naye ushuhuda kuhubiri hapa Dar es Salaam. Nilipookoka kuna kipindi tukawa na vispika vile vya kuhubiria. Tumeenda pale Kariakoo. Tukaenda pale tukaweka spika. Sasa nahubiri, mchungaji akakaa sisi kapima ramani ya kiroho. Akaanza kusema haiwezekani, haiwezekani hapa tufanye hivi. Nashangaa mbeba spika, kaenda kuweka karibu na msikiti pale. Anahubiri. Sasa kwa jina la Yesu wote mapepo wanapiga zakao. Akaja jamaa mmoja akasema basi subiri tumalize na wewe utahubiri. Amna, shetani anataka tunyamazishe, kuna roho za watu zinaenda kuokolewa sasa hivi. Wakatoka jamaa kutoka ndani huko. Takbir. Huyu ndio mkorofi, huyu ndio mchungaji, ila huyu ngoja tumuonyeshe juu juu. Piga piga. Nikamwambia jamani, naombeni msamehe, msamehe. Wewe ndio mchungaji, ila huyu huyu ndio tumuonyeshe. Walipiga. Baadaye sasa nikaomba pale wakamwacha. Akamwambia unaona sasa najitoa ufahamu, hii sio miezi yake. Anasema ni Bwana nimepigwa, lakini ni kwa ajili ya Bwana. Bwana. Amen. Yaani ni rahisi kusema umepigwa kwa ajili ya Bwana. Najitoa ufahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kristo achelei kofi la Roho Mtakatifu. Si ngumi ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Sachi, haleluya. Sasa malaika anayetawala siku ya mwezi huu wa pili ni malaika anaitwa Romiel. Romiel pia ni jemedari wa ulinzi. Romiel jemedari pia wa ulinzi. Huyu kuja kwake anaonekana kama mtu mwenye mwako pia mkali, lakini juu anajua, ana mwanga wa nuru juu yake umejichora, pia ana nguvu zinazotoka ndani yake. Yeye hana haja ya kushika panga, yeye uwezo wake uko ndani yake. Panga zake akifanya hivi ishachomoza, akifanya tu hivi ishachomoza, ndani yake ziko panga. Romiel, Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio anayekufanya wewe unapoomba ulinzi mwezi huu akupe ulinzi wa hatari sana, yaani hapo ukamatiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ana malaika archangel 13 takwambia wewe umeshawasikia, wengine baadhi hujawasikia. Amin. Kwenye baadhi ya shule nilizungumzia wale saba, lakini hawa sasa ndio pamoja na wale saba.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Mchawi yote wa viwango vya juu hawezi kuroga bila kujua malaika gani anayehusika na kitengo. Mfano, anapotaka kuja kuroga ugonjwa, anajua ni malaika gani mponyaji wa huo ugonjwa, malaika gani anahusika na kitengo hiko. Ndio tulikuwa tunawajua kwa njia hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuwaona siku gani na sheria mwezi gani, hawa ni malaika wa ulinzi wa kipindi. Kwa hiyo kina Romiel ni grupu la ulinzi wa Februari. Januari nimesema ni Rovia. Bwana Yesu apewe sifa. Romiel ni muonekano wake ni huo niliyokuambia. Bwana Yesu apewe sifa. Sema amina, amina.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuendelee au niache uulize maswali kwanza? Kuna huyo ana swali, karibu.
Asante.
Karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi wakati nazungumzia juu ya kumjaribu Mungu, mahali hapa ambapo ulipozungumzia nina experience kidogo sana, sio sana, sababu sijawahi kuishi kuzimu wala
Ndio. Uliza.
basi kwa sababu siku moja ulizungumzia kwamba juu ya mtu ambaye mimi swali langu lilikuwa liko kwenye nani langu ninayotaka kuzungumza na kwa sababu na muda mrefu. Nilikuwa nataka kuuliza, je, kama umeokoka na sisi tumeokoka kanisa hili, ameni, msema kweli, wote tumeokoka, lakini wewe mchawi unawezaje kuwatambua watu huyu hajaokoka au yana moto au yana moto?
Ndio.
Unaweza kuwatambua vipi? Nitaka kujua hapo.
Yeah. Sasa wewe mchawi.
Yaani ni hivi, yaani kuwatambua kwamba na wako ndani ya kanisa, labda kanisa kama lina moto, lina nguvu ya Mungu, lakini mchawi unaingia kanisani, unakamata wale watu na mchungaji anawahubiri na anawafundisha, unawezaje kuwachukua na watoe kwenye lile kusudi la Mungu, na kila siku anahudhuria kanisani?
Yaani mchawi anawezaje kuwatambua? Amen.
Nisaidia.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sawa, hilo swali la msingi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mchawi anawezaje kuwakamata? Yaani hawa watu wanasali kanisani, wameokoka, kuna moto wa Mungu, si ndio?
Ndio.
Anawezaje sasa kuingia kuwakamata watu au kuwashambulia? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kupigana nao. Haleluya. Sasa hiyo kwanza, wachawi huwa wanaangalia kitu kinaitwa hati ya mashtaka. Bwana Yesu asifiwe. Hati ya mashtaka ya kanisa, kuanzia ya kanisa zima, yaani kanisa hili ni nyota. Nadhani pastor kuna kipindi niliwaambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa zile tabia sumu huwa wanaangalia, je, kanisa hili, nyota ya kanisa, tabia zake sumu ni zipi? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alafu anaangalia, je, wanazo? Kama wanazo, hapo mtabubujika, uwepo utakuwepo, lakini mchawi anaruhusiwa, anaingia kutokana na ile tabia sumu ya nyota ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana, ambayo inaanzia siku ambayo lilianza kanisa na ile tarehe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mlango mwingine ni wa wewe binafsi. Wewe binafsi. Amina. Tabia zako sumu kwenye nyota yako. Kama ni mtu wa bubu au ni mtu wa kutokusamehe, Bwana asifiwe sana. Kama ni mtu wa nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Ziko kila nyota ina tabia zake. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wakishakushindwa huko, wanaenda kutafuta kwenye silaha mbinu 66 zile. Mbinu 66 Za kupigana mtu mmoja mmoja na kanisa. Yaani washaona kanisa wote wako vizuri, madhabahu iko vizuri, kila kitu, wanaangalia zile kwenye mbinu 66 sasa, ambayo moja ya mbinu ya kwanza ni glutton, uroho. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kuna mbinu nyingine, sanamu. Kuabudu nini?
Salamu.
Sanamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyingine manabii wa uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe hapo unatoka hapa unaenda nyumbani unamfungulia sijui nani, unamwangalia huku, umetoka kusikiliza neno la Mungu la kweli, unaenda nyumbani unaangalia, unajua unapokuwa unakuja tena kuna mionzi aina 10, kuna sumu aina 10 ambayo kuna sumu zinazokuingia inaitwa sumu ya Baraba. Bwana Yesu asifiwe sana. Sumu ya Baraba au jina lingine inaitwa Nagitawanji. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo huyo Baraba msikia afungulie Baraba. Baraba afunguliwe. Kuna sumu kule tunajifunza, kati ya sumu kubwa za kichawi kuna sumu inaitwa sumu ya Baraba au Ikuba Baraba. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambayo sumu hiyo ni ya kufitinisha uwepo wa Mungu. Kufitinisha, yaani mtu huyu akiingia, mfano hapa watu wanaimba sifa, huyo kaingia kaja akigusa tu hapa sifa, mnapoteana. Mnapoteana, huyo anaimba hiki, huyo anaimba hiki. Uwepo wa Mungu unakata, iko huku nyuma ile sumu. Kwa sababu nini? Umetoka kuangalia hao mitume wa uongo, si manabii wale wa vitambaa, si nini, upako mafuta nini na nini na nini. Hata ukiangalia kwenye YouTube tu, kama angalia hivi, wana mionzi wengine, hiyo sumu inapitia kwenye mionzi, ukimwangalia tu imekuingia. Bwana sasa inakuingia. Kwa hiyo tayari unaanza kutesa kanisa. Unayekaa naye akikaa vibaya inahama, kwa sababu ile ni roho, ni jini ile Ikuba Baraba. Baraba mwenyewe ni jini, sumu ya Baraba hiyo. Anahama kutoka huyu kutoka huyu. Kwa hiyo kanisa unakuta mna fitina fitina, yaani hamna Mungu wa kweli. Bwana asifiwe sana. Huyu anaabudu lakini yaani kiuongo uongo ibada zake za. Bwana asifiwe sana. Hizo sumu ziko aina 10. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wewe ukisoma vizuri mbona huko mambo yako wazi mengine. Amina. Wengine Biblia inasema fitina, manake Baraba alikuwa na makosa, alifitinisha. Yaani kama kesi alikuwa na kesi ya nini? Ya uhaini. Baraba yule, lakini akaambiwa afunguliwe Baraba, aachiwe Baraba. Bwana asifiwe sana. Ateseke nani?
Yesu.
Yesu. Sasa hata Baraba umesikia kuna jina inaitwa Baraba. Yaani jina lake la mwanzo ni Barani au Baraba. Bwana asifiwe sana. Kina Baraba, jini Baraba na sumu ya Baraba, Ikuba Baraba. Lakini sumu nyingine inaita, kuna hizi sumu. Sasa ngoja nikutajie kiufupi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Manake ninaweza nikatajia hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo Nagtawan jini nasema ni sumu ya Baraba. Lakini kuna nyingine inaitwa zagani, sumu zagani, ya zagani. Hizo ndio sumu ambazo wanatumia sana kuharibu uwepo wa Mungu ndani ya kanisa, kushambulia kanisa hata kama kuna moto wa Mungu. Lile jini linapoingia, haya yanakuja kwa sumu hii. Hii ni sumu ya mabadiliko na udanganyifu, sumu ya zagani. Bwana asifiwe sana. Ya mabadiliko na udanganyifu. Najibu swali hilo ni muhimu sana. Nimeuliza swali ambalo ni vitu ambavyo nitaka kuviongea, sijui ningeviongea lini. Kwa na somo mrefu na mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sumu nyingine inaitwa sumu ya Aven. Sema Aven.
Amen.
Sumu ya Aven hii ni sumu ya chuki na uhasama dhidi ya madhabahu yako sahihi unayoabudu. Sumu ya chuki na uhasama dhidi ya madhabahu yako sahihi unayoabudu. Ni sumu inakuletea ndoto mbaya, kupoa kiroho na mapooza.
Bwana Yesu apewe sifa. Yaani unaanza kuchukia hii madhabahu, unaanza kumwota mara mchungaji sijui amekuwa joka, sijui mchungaji anaanza kukaba koo, wakati hana haya mambo, hana vitambaa vya upako hapa, wala hahubiri neno sijui pokea pokea, lakini anakemea, anahubiri vizuri. Unaanza kumwota vibaya. Hii yenyewe inaingiza chuki, utaanza kuchukia, unasema mchungaji pepo naye hapa hatuna mchungaji. Tayari sumu imesha kuingia ya ave. Ave ni sumu ya chuki na uhasama dhidi ya madhabahu yako, na inakuletea na ndoto mbaya mbaya. Lakini hii inaharibu hata uchumba, inaharibu hata mahusiano, hata ndoa. Yenyewe inafitinisha, inaweka chuki. Leo hii namuona mfano huyu Amina ameolewa na Bakari, kila siku anamuona Bakari anamkaba na mniga wewe, leo kesho tena kamnige, kesho kutwa tena ataanza kujenga chuki. Huyu mchawi huyu sio bure, ana mambo yake ya siri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna nyingine inaitwa Nyagi Maya au Nyagi Mami. Hii ni sumu ya kuruhusu majini kushambulia nguvu ya kanisa. Kanisa ni wewe na mimi, amina. Na umoja wa ibada. Hii sumu inashambulia nguvu ya kanisa na umoja wa ibada, na inaleta matatizo ya kiibada. Bwana Yesu apewe sifa. Nishie ya mwisho, alafu nikaribishe maswali mengine ya mwisho kwa leo, lakini ziko 10 sumu zenye nguvu hatari kwenye maisha ya mmoja mmoja na kanisa. Bwana Yesu apewe sifa. Sumu nyingine inaitwa sumu ya fauni. Fauni, sumu ya fauni, FAWN. Hii inatengenezwa kupitia mpopo wa paa au kurungu. Yule kurungu jini liko mfumo wa kurungu, ikichukuliwa ile pembe yake moja, ile nani, ikakwanguliwa ile zile nani zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ule unga wake basi unatengenezwa huu uchawi. Fauni hii ni sumu ya manyanyaso. Sema manyanyaso, magonjwa bandika bandua, shida zisizoisha za kifedha, kiuchumi, kukataliwa kusiko kawaida, hujuma kazini na mapenzi, kunyanyasika kimapenzi, kunyanyasika na marafiki wa kimwili na kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni sumu ya manyanyaso. Haleluya. Manyanyaso. Kila siku unanyanyasika. Wewe wa kunyanyasika kila wakati. Yaani mpaka usaidiwe umeshanyanyasika sana. Mpaka ufanikiwe yaani umenyanyasika sana. Yaani kwa wakati mwingine sumu inamlemea mtu, yaani anakuwa ule uchumi unamnyanyasa. Bwana asifiwe sana. Yaani mpaka afanikiwe apate pesa. Yaani wakati mwingine nakuaibisha, yaani ndio unatokea huwa wanaweza wakatengeneza hata shida ya muhimu sana, au ndugu zako mmoja amefariki, ndugu wa muhimu, alafu ndio huna hata mia, ili tu akunyanyasa. Sema kiko wapi? Yuko mjini huko, hana lolote, hana anachofanya, nini anafanya huyu? Maisha yake yenyewe hata kula shida, cheki, ameshindwa kuchangia chochote. Kumbe huna kweli. Sasa huna ni sumu hii. Bwana asifiwe sana. Huu ni uchawi ndio sumu inaingia ya wewe unyanyasike. Haleluya. Unaachwa na mume, unaachwa na mke kwa sababu huna kitu. Bwana asifiwe sana. Inafilisi hii. Haleluya. Mateso bandika bandua pia, magonjwa. Yaani mtu mwingine unakuta ana UTI, sijui ana nini, sijui malaria yeye, sijui yana na magonjwa ya ajabu matano yote yako kwenye mwili wake, inakunyanyasa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa hii ukiitaja kwa kumaanisha, ukaing'oa, inakuachia. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unakuta mwingine waimbaji wenzie wanaanza kumnyanyapaa, maana mnyanyasa, wewe unaimba nini? Sura kama nguruwe, nani, sauti yenyewe mbaya, haigusi, haina uwepo.
Hii sumu ni mbaya, yaani inanyanyasa engo zote, sio ndoa, sio uchumi, sio familia, sio afya, kukataliwa, yaani haikupi amani, haikupi furaha ya Yesu aliyesema amani nawaachieni, amani yenyewe ndio hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Haikupi amani leo hii, kesho hii, kesho hii. Ni mbaya. Sumu ya falme ni mbaya zaidi, sumu ya kichawi. Lakini pia wengine wakuta wanachukiwa, watu hawakupendi, hata watoto wenyewe wanakuchukia babao, mama yao, ndugu wa kimwili wanakutenga ili uondoke au utengwe na watu wako wa karibu. Basi ya mwisho hii ni habits. Sema habits poison. Habits poison. H A B I T S, habits poison. Hii ni sumu ya mazoea. Mazoea, sema mazoea. Mazoea ni hali ambayo nafsi inachukua vitu kawaida kawaida bila kufikiria sana au kutotoa heshima stahiki kwa Mungu. Unachukulia vitu, tatizo lako unachukulia vitu kawaida kawaida. Sumu ya mazoea. Bwana asifiwe sana. Sasa ukishakuwa na sumu hii ya mazoea, uwe na hakika vitakukosti pande nyingi sana, vitakuharibia. Umeshazoea, umezoea kanisa, umezoea wachungaji, haleluya, unazoea ibada za pale, muda huu mpaka muda huu atakuwa ameshaomba, muda huu wa sifa, ngoja niende kwenye sifa. Unakuja hapa unashambuliwa, na ukiwa hapo hapo kanisani tena unaweza kulogwa kabisa kanisani. Bwana asifiwe sana, kwa sababu ya mazoea yako. Amina. Mungu anastahili umpe heshima anayoitaka. Sema amina. Anataka heshima. Anasema kama mimi ni baba kweli, heshima yangu iko wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Leo hii mtu anaamua niende saa ngapi pale kanisani, niabudu lini, lini nisiabudu. Unachagua chagua, yaani ushamzoea Mungu. Kama ulimwengu wa roho tulikuwa tunamuogopa huyu Mungu, Mwenyezi Mungu, akisema kitu mnanyamaza wote, kwa sababu ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Wewe binadamu unamzoea wakati ni Mungu ambaye hata mapepo hajawahi kuzoea. Unamzoea, kwa nini usirogwe? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini usipige kingola na kikatiki? Ndio pale unashangaa kinapiga kimo. Wamejaribisha ule ushauri wa kujaribu mtaani, jaribu jaribu chana kituma kwako. Ghafla kimo, si wapi imo. Bwana asifiwe sana. Unazoea ibada, unazoea maombi, lugha zenyewe unazizoea, unanena kama fulani alivyonena. Ndipo shamba nawe uko hivyo ndio nasikiliza. Una mazoea ni mabaya. Sema mimi. Na roho ya mazoea inakuzuia, inakuwekea mipaka. Hata kama unatakiwa upokee baraka zako, kama umeshazoea watumishi wa Mungu, wachungaji, umeshazoea, umemzoea askofu pale, upokee. Haleluya. Umeshamzoea siku zote uko naye, sijui nini ni mkarimu, nini ni umemzoea pasta, ni mkarimu, anapenda kukuombea. Kwa hiyo umeshazoea niombe ombe mara kwa mara, uponi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wale wanaokuhudumia hapa madhabahuni hutakiwi kuweka mazoea nao. Bwana Yesu asifiwe. Maanake unaweka mazoea, unajua ataimba fulani, najua yule ataanza na nyimbo hii, atakuja hii, atamaliza, utahudumiwa hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Habisi ni sumu mbaya sana, inatumika kichawi. Ni moja hiyo inayofanya kama kanisa lote sasa limekuwa kwenye mazoea mazoea, yaani asilimia kubwa watu mko kwenye mazoea, watu wanashambuliwa. Kataa mazoea kwa jina la Yesu. Mwambie jirani yako, kataa mazoea, acha mazoea. Roho ya zoea ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiimbe kimazoea, usiabudu kimazoea. Kila siku fanya ibada yako ni mpya.
Amen.
Haleluya. Kila wakati muone Mungu ni mpya.
Amen.
Haleluya. Unapokuja kwenye ibada kukutana, yaani usizoee ibada kujua Na shauku ya Mungu. Yaani wengine hapo wanakuta wanaabudu huku wanaabudu, mwingine anajiselfie. Sasa tuko kuabudu hapa, anatuma Facebook. Ya sasa na wakati sasa tuko kwenye neno, anaposti mchungaji. Sasa unafikiria huyu mtu yani mazoea. Sisi wakati niko naenda kutembelea vile vitengo vya chini ya bahari, pale kuna kichumba cha lile skrini kubwa cha kompyuta moja, hizo Facebook zote ziko pale, na wengine mnaroga kwa sababu mnajiachia sana Facebook. Huwa wanazingatia sana vitu unavyoona vya kawaida kawaida, wanavizingatia. Wanakutafuta muda mrefu hawajakuona, wanakuja kuona Facebook huyu hapa, wanafuatilia ibada zako, wanaona huyu ibada zake ni mama, kila ibada huwa anaenda kuonyesha ibada, anaenda kujionyesha tu, anaenda ili aonekane kavaa nguo mpya, sijui wanakunasa, wanakupiga kombola kule kule toka chini ya bahari. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ya nini? Mazoea. Haleluya. Mazoea ibada, sifa, yaani kipindi chochote hapo sikizoee. Amina. Sema amina, amina. Haleluya. Piga Yesu makofi. Hilo swali. Nikaribishe swali lingine. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naona kama sina swali, lakini nilitaka nikazie sana katika hiki kipengele ambacho umezungumza cha mazoea. Tumekuwa watumishi kwa muda mrefu, lakini nimeliona hili swala sana kwa washirika, kwa sababu nikisema wako wa nje mimi wengine siwajui, nitasemea ambao mimi nakuwaga nao mara kwa mara. Watu tumeumbwa tofauti. Kwa mfano, ninaweza nikajitolea mfano kama mimi sinaga sana hii kitu kuzoea Mungu, na kuna kitu kama nimeamua kwa upande wa Mungu, mimi ni maisha yangu, ninachoamua chochote asilimia kubwa naamua 100%. Chochote ukiamua kukifanya, kifanye kwa moyo wako wote 100%, na usifanye kitu kwa kutafuta watu wakuone au kutafuta sifa au kutafuta ufahari fulani, ila uwe na ufahamu wa kujua hiki kitu ninachokifanya mbele ya safari kina faida 1 2 3, au mbele ya safari kina hasara 1 2 3. Ukifanya kwa kufahamu hivyo vitu, inakusaidia hata unapofanya unajua kwamba kama ni ujira wangu ninaupata wapi. Lakini kuna watu wengi anakuja kanisani kwa mfano, anaweza akamchukulia mchungaji mazoea kama ulivyokuwa unasema, kwa sababu mchungaji kashajua anahubiri vipi au anafanyaje, au mwingine anamchukulia mazoea kwa vitu vichache sana ambavyo huwa vinamponza. Anajua mchungaji hana kitu, kwanza hata mtu alikuwa na shida akampigia simu nikamsaidia, hiyo tu inamfanya huyo mtu tena asimsikilize mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nina washirika hapa, lakini huwezi kuamini, sina mshirika naye mdharau, hata kama nimemsaidia kitu gani. Mpaka mimi mtoto mdogo ambaye ni wa hapa namfanya kuwa rafiki na ninamuona ni rafiki yangu mkubwa na ninamheshimu na tunaheshimiana. Lakini unashangaa mtu anaweza akamdharau hata shemasi, akamdharau mwanakwaya mwenzake na akamsema vibaya kama hana kitu, huyu naye kila siku hivi hivi. Lakini katika ufalme wa Mungu ambao watu wengi hawauoni, ina madhara makubwa sana kwake, ina madhara makubwa sana kwenye uzao wake, ina madhara makubwa sana kwenye uchumi na mambo mengine. Na watu wengi, walokole wengi wanatembea chini ya vifo, kwa maana ya vifo vya kiroho, kwa sababu ya vitu vinavyoitwa mazoea. Neno likitoka madhabahuni, hilo neno limeamuliwa juu, ni Mungu kaliachilia. Lakini unaweza ukakuta watu wamelichukua hapa, jamani tumekubaliana, ndio, haina shida hiyo, wanapiga na makofi mengi. Unakuja kuangalia kesho Lakini mimi ninajua vitu vyote tunavyofanya hivi ndizo adhabu tunazozipata kwenye maisha. Na unaweza ukakuta watu wengi tunaomwamini Mungu tunapata vipigo vingi sana kwa sababu hatusimami na imani. Watu wanaoenda kwa wachawi hawapati vipigo kwa sababu wao wanatii na kuheshimiana na kujali kile ambacho wamekubaliana, wanakifanya kwa 100%. Wakati sisi tukija kwenye utendaji wetu wa kazi ni 10%, 20, 5 au ni zero kabisa. Mwisho wa siku tunaanza kuona vitu haviendi na mambo hayaendi. Kumbe sisi ndio wachawi wenyewe. Mungu atubariki.
Amen. Chapia Yesu makofi. Mazoea. Karibu, kuna swali kile. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewa Bishop aliposema. Ameongezea na hapo ameongezea zaidi. Amen. Mazoea ni mfano huku kwa Mungu ni neema kubwa sana. Haleluya. Kwa Mungu kuna neema kubwa. Kule kwenye vikao vya chai huwezi kukaa kikao tunasinzia hivi. Utaishia hapo hapo. Utafyekwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo badilika. Amina. Sumu hizo ndizo zinazoruhusu. Japokuwa kuna sumu zingine hivi, lakini kwa hapo nilihusu swali jingine. Amina. Kama karibu. Sasa kwa unanyoosha. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Karibu.
Asante.
Amen.
Mimi swali langu nilikuwa nauliza kuhusu mambo ya Facebook.
Ndio.
Facebook huko Instagram na sehemu nyingine za mitandao. Juzi hapa nilikuwa kwenye sherehe ya mdogo wangu, lakini kwa sijui niseme bahati au vipi, nikakutana na mtu katikati ya watu tuliokuwa mle ndani, akanifuata akaniambia anaomba binti yangu wa kwanza, sawa, katika ile audience wote waliokuwa pale, yeye alikuwa ni maids wale wanaovaa sare, anamuomba amuingize kwenye matangazo, kwenye mabango ya NMB. Umeona, kwenye mabango, yani afanye matangazo ya biashara benki ya NMB, amuingize mule. Sasa ameniomba ridhaa kama mama, je, binti yako anafanya kazi sehemu gani kusudi asiingilie ajira yake kule na wao kama wakamshtaki. Sasa hapa nimepata kitu fulani kwamba umesema katika tusipende kuposti au kufanya vitu vyetu kwenye mitandao. Umeona? Nikamwambia kwani wewe watu wote humo ndani umeona nini? Yaani mabinti wote wale walikuwa mabinti kama watano, wote wamevaa sare. Why umempointi mtoto wangu? Umeona? Akaniambia nilivyo, yani sio ameona, yani ameona katika idara zote alizoziona kwa kwangu mimi anafiti kwenye idara zote. Nikamwambia subiri, nitaongea na baba yake na yeye mwenyewe, kama atakubali sawa, si wanalipa hela nyingi za nani, akasema of course hela nipo nzuri. Lakini sasa hivi hapo ulivyohubiri hivi nimegundua kwamba nitaenda kumtangaza mtoto wangu kwenye kumuuza kwenye matangazo makubwa makubwa. What next?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa ndio umeelewa hapo ambayo ameuliza swali.
Inakuwaje yani itakuwaje katika ulimwengu ule mimi?
Yaani nini kitafuata katika ulimwengu huo?
Wa
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni huko, sikilizeni watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ulimwengu wa roho, hasa kwenye vile vyumba vya chini ya bahari, kuna chumba cha hiyo tu masuala haya yote, yani vyote vimekonektiwa, vipo kule. Kwa hiyo sasa wanapowinda watu wa Mungu, wale ambao hawaonekani onekani, unapojitokeza pale chapa wakakuona, unarahisishia kazi. Na wengine humu mnazuiwa mambo mengi tu. Umekuta mambo yako yalikuwa yanaenda vizuri, baada ya kujiposti yakaharibika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kweli kabisa kunalogwa kule, wanashambulia, yaani kuna majini yale ya kijicho, yaani yenyewe hayakubaliani na chochote unachoposti wewe mtu uliokoka, lazima waweke uzio mbele. Sijui nini unasema leo unaposti pale, sasa maisha yamekuwa mazuri. Wewe umejiweka hivyo, ameona kule, ghafla unashangaa hali imerudi mpaka utumie tena njia zingine. Kwa hiyo huko muwe macho, wapo na kuna chumba chini ya bahari kipo kinadili na mambo hayo. Chochote unachoposti, unachochati katika ulimwengu wa giza huwa wanaona, hata message unayotuma wanaona, anaongea na mtu hapa hekaluni ni nani na anafanya nini, ana biashara gani anazifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama ni kazi njema, Bwana asifiwe sana. Tuseme hivi, Paulo anasema kila mtu afanye kazi kwa mikono yake mwenyewe. Amina.
Amen.
Sasa wewe kama ni kazi njema afanye. Amina.
Amen.
Kama ni njema afanye, yani, lakini kama katika kuitangaza huko anatangaza kitu kibaya, basi bora aache. Haleluya. Ila kama ni kitu kibaya, manake hapo ni hatari yeye mwenyewe kuingia kwenye hati ya mashtaka, alafu kupitia hiyo hiyo tamaa ya pesa akapigwa yeye, ambao pigo litakuwa ni zaidi ya pesa hiyo. Bwana asifiwe sana. Uharibifu unakuwa mkubwa kuliko angeiacha hiyo pesa ipite. Lakini kama ni tangazo tu la kawaida, hiyo haina shida. Bwana asifiwe sana. Yaani haina shida kama ni tangazo tu la kawaida, isipokuwa asipende kuwa mtu wa kujiposti posti kila wakati. Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Mchungaji, nataka nimjibie huyo, nimwelekeze kumwelekeza juu alichosema.
Nataka
Siku moja nilimwombea mtu, nilivyomwombea mtu sijui ilikuwa ni wapi, ila nakumbuka baada ya kusema vile, yule mwanadada alikuwa ameharibika sura, sura yake ilikuwa ina machunusi machunusi makubwa makubwa. Sasa wakati namwombea, nilivyoingia tu pale, yale mapepo yakaniona. Yule mtu alikuwa anatoka kama sikosei Dodoma, akasema huyu ni mchungaji. Nikamuuliza kama mimi ni mchungaji na mmeniona? Akasema tumekuona tangu muda, lakini sasa akasema mumefanyaje? Mbona huyu dada sura yake imeharibika? Yale mapepo yakaniambia huyu hapa anapenda kujiposti. Kwa hiyo swala sisi hatupati shida naye. Haya machunusi sisi kwa sababu tunadili na nyota yake, kila siku tunapokuwa tunamuona hata akioga tunaenda kwenye picha yake pale tunafanya hivi. Kwa hiyo kila siku tunachoma choma cha. Kwa hiyo tukichoma kule, ile nafsi yake inatutumuka. Kwa sababu yeye yuko kule mateka. Sasa amekamata nafsi yake. Yeye huku kimwili anavimba sura na kuwa na michunusi michunusi. Akaniambia ameshanunua mafuta na mafuta, ameoga dawa na dawa, amemaliza duka na duka, lakini mwangalie alivyo. Yaani maana yake huyu ana nyota ya kuolewa na watu wakubwa. Sisi tumefanya hivi ili asije akaolewa. Kila wanaume, maana yake huyu dada ana kwanza, yule dada alikuwa na kazi nzuri tu, ile kila mwanaume anayepita naye anaambia dada ni mzuri huko kweli, I'm sorry. Anamaliza mafuta au dada I'm sorry. Sasa akimaliza dada akimwangalia, jamaa akimwangalia anasema huyu napeleka wapi? Sura yenyewe imechoka. Kumbe sio bibi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni kweli. Yaani hii cha anachosema msimunaona kama vitu vya kawaida. Yapo pale majini yapo, yaani kwenye bahari yapo yenye wivu hata na sura yake. Yaani yenyewe hayataki kuona jema lolote. Jini la wivu na kijicho ni baya. Na mengine huwa yana comment yenyewe, comment kabisa ya kawaida pale. Ni jini anaye comment, sio mtu. Linakuja lina comment, hiki unachokifanya kwenda zako pepo wewe. Sijui nini, na comment mbaya. Yaani yenyewe hayana Yaani hiyo inaitwa hayajali watu. Samigina, ni Samigina Igoi iko pale. Yenyewe ni fitina tu. Haleluya. Ikiona kwamba bado linakuja lenyewe. Kwa wengine wakuta no comment sio binadamu wa kawaida. Hii comment mbona sio ya kawaida? Jini limekuja pale. Inaashiria comment zake. Na wewe unaendelea kujipost post, hujui mwisho wa siku sura zinatobolewa hivi. Mwisho wa siku kile unachokifanya unakuja na post tena nguo zilizochakaa. Bwana asifiwe sana. Unamalizwa. Hiyo mitandao ni mizuri, lakini sio kila mara ujiposti posti. Labda posti eneza neno la Mungu. Sema amina. Hubiri Injili. Haleluya, haleluya. Maana mitandao pia inasaidia kwa ajili ya Injili. Lakini unajiposti makalio, sijui cheki, sijui nini. Wewe Mungu atusaidie sana. Yale akiona hata makalio yanayapunguza. Unawasaidia pia hata manabii wa uongo, sababu haina hata mafuta ya upako. Ndio wanake makalio wanakutengenezea mauti. Unajiuza wewe mwenyewe kwa shetani. Haleluya, haleluya, haleluya. Yako haya. Kwa hiyo wewe unapochukulia mambo simple kidogo kidogo, kawaida kawaida, wenyewe hawachukui kawaida. Yani kila kinachowekwa kwenye mitandao yanaangalia, yana wivu na fitina, kijicho na wivu. Yakishaona mambo mema haya yanawaka kwamba haiwezekani, wakushinda anakuja na comment hata yenyewe au yanaizima ile isionekane, isipate watu viewers wengi. Haleluya. Haya, kweni makini na mitandao. Amina. Ila eneza Injili, mambo ya muhimu. Usikomenti niko sehemu fulani, umeenda huko, umejiposti sijui niko hapa, mpaka wanajua huko katoka wapi, kaenda wapi, anakula nini. Wanaloga hata chakula unachokiposti. Bwana Yesu asifiwe. Karibu mtumishi wa Mungu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi nina swali au nataka kujua hapo mtumishi uliposema kuna sumu ambazo huwa wanazitumia. Kwa mfano, hii sumu kama umeangalia labda channel ya nabii ambaye wa uongo, kwamba kuna mionzi ambayo inakuwa inakuingia.
Amen.
Sasa mimi swali langu ni kwamba ile ni kwamba ukizamiria kuiangalia, au kwa mfano ulikuwa umewasha TV, maanake wengi hapa tuna TV nyumbani, nikawasha TV likapita ile tangazo au redio likapita tangazo lile, na mtu kama akishakuwa hivyo anasaidiwa vipi au afanye nini ili aweze kupona akatolewa?
Pole. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile sumu ya baraka yenyewe ile ni kama umedhamiria. Yaani wewe ni mtindo wako umeweka. Unasikiliza neno la Mungu la kweli, ukienda nyumbani channel yako ile unawasha unaangalia nabii wa uongo. Au YouTube lazima umfuatilie kila siku. Lazima umfuatilie. Yaani umeweka mazoea yako pale na unamwamini huyo, au unaangalia tu kila wakati, kila wakati unaangalia, lazima ikuingie hiyo sumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yenyewe ni kama umeweka mazoea. Sumu ya Baraba ni sumu mbaya, nagitawala je ya kuita na kuchota, kufitinisha. Bwana asifiwe sana. Yenyewe inakuvuta, inakuchota kifikra, unaangalia vile unavyoangalia ndivyo inavyokuingia. Kwa ukija ile yenyewe ni fitina, inafarakanisha, inaingiza fitina kwako ndani ya kanisa. Kwa hiyo inayobaa ile inahama, inatoka kwa huyu inaenda kwa huyu, inatoka kwa huyu inaenda kwa huyu, kwa huyu, kwa huyu. Kwa unakuta kanisa asilimia kubwa ni ile sumu ya Baraba. Kwa unampa kazi mchungaji aanze kuomba mpone, kuomba mtolee roho mbaya, sababu yataanza maneno kama Baraba ile iliasiwa, wote waliokuwa walikuwa yani wote waliokuwa binadamu hatari wana majina kule, majini yamejipa majina ya utani. Kama hiyo inaitwa Nagtam, lakini jina lake jingine ni Baraba, ile ambayo ilifitinisha, akatolewa mtu aliye haki auawe, asiye haki ya Baraba akabaki. Wakaona hii sumu nzuri sana, manake Baraba alifanya fitina mjini, nini na nini na nini, jambazi, yaani vyote, sifa zote zote.
Lakini mwisho wa siku yeye ndo anatoka salama. Yesu akahubiri. Sasa ile pale inaitwa hilo jina. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kazi yake ni mfano wake ule, yaani anatenda sawa sawa na jina lake. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Sasa hiyo inapitia hiyo mionzi. Unapoangalia hivi, unaangalia, unakodolea macho, unasikiliza, unaangalia, inakuingia lile lubwani. Kisha kuingia, unakuja kaa kanisani, linapeleleza mwenzio na nini, inamuingia. Mwisho wa siku ni kanisa nakuta mnapingana sasa na maono ya kanisa, mnapingana na mambo mazuri ya kanisa, mnakuwa watukutu. Bwana asifiwe sana. Kinaambiwa hiki unafanya hiki, twende hivi unaenda hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mambo mengine ambayo kiroho mwenyewe unaanza kupoa, inaua mambo mengi sana. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna swali la mwisho? Mimi tu niombe kama mna tusimame. Lipo swali? Bwana Yesu asifiwe sana. Kesho tutaanza na mwezi wa 3. Amina. Muda wangu hapo umeisha. Haleluya. Lakini nenda kafuatilia hao malaika, fuatilia hiyo miezi, hayo mambo. Natamani sana kwamba ujue zaidi kwa undani. Amina. Kila mwezi mpaka huu mwezi ulioko kwambia mambo yake mpaka mwaka mzima. Karibu.
Shalom mtumishi wa Mungu.
Amen.
Na swali moja nataka nikuulize.
Ndio.
Unapofanya maombi, mfano umekaa unaomba, unanena na Mungu wako. Mara nyingi wana wa Mungu wanaoijua kweli wanapenda kuomba ulinzi wa malaika.
Ndio.
Wanaomba ulinzi wa malaika kwamba malaika fulani, malaika Gabriel mwenye upanga ulao, jemedari wa majeshi, nini nizingire, nilinde. Je, ile inakuwa ni sahihi?
Yaani anaomba.
Yaani anamuomba Mungu lakini anataja malaika wa ulinzi kwamba yeye afanye ulinzi.
Okay.
Je, ni sawasawa mwanadamu kuomba ulinzi kwa malaika?
Amen. Au ni wahudumu wako, sawa. Au ni malaika wako kwa ajili. Wewe unapoomba ulinzi wanatuma wakuja kukulinda. Sawa. Unapomwambia Baba, katika jina la Yesu ninaomba ulinzi wako, nilinde hapa, nilinde hapa, wanakuja wao kukulinda. Amina. Kwa hiyo usiwaombe wao kwamba naomba Gabriel uje unilinde sijui nini. Unakuwa unakosea, maana wale wako chini yako wewe ni wahudumu. Kama wanahudumia nyota, wanahudumia mwezi, jua, wewe ni wa thamani zaidi binadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo cha kufanya wewe, huyo mtu akiomba aombe, atume. Yaani unamwomba Baba, katika jina la Yesu, tuma malaika wako wa kunilinda, au kwa jina la Yesu naomba ulinzi wa kunilinda. Yeye Mungu ambao ndio Yesu huyo anatuma. Unakuta kikosi au kama ni mmoja na nguvu zaidi na nguvu, yote atakayemsogelea. Kikubwa ni amri tu ya Mungu ya kusema nenda kamlinde huyo, yote atakayesogea fyeka, hawasogei wachawi. Haleluya. Mungu ni mwaminifu. Basi simama pale ulipo, twende tukashukuru Mungu, kila mmoja tukamwabudu Mungu, alafu tutaomba dakika kadhaa za maombi. Amina. Tamka kama ni ulinzi, kama ni swala gani unaomba, basi watume hao malaika pia sumu hizo zing'oe, kama kuna sumu yote ya kunyanyasa, ya magonjwa, hizo sumu zingine za uharibifu na mashambulizi zing'oe kwa jina la Yesu. Naomba tukamwabudu Mungu. Damu ya Yesu inanena mema, damu ya Yesu inanena mema. Naomba andaa moyo wako kwa Ya kwenda kuomba. Tamkaribisha Bishop, sio muda, tuendelee na maombi hapa.